Amen.
Amen.
Watu wakuu wamepewa kuanzisha vitu na vikatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hata Yefta walipomfukuza, alipoenda kule akaanzisha maisha yakaendelea.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Amina.
Akaanzisha maisha na akafanyaje? Yakaendelea. Walipofukuza akusema jamani, Biblia inasema akakimbia. Naomba ufuate pale pale walipomfukuza.
Ndipo Yefta akawakimbia hao ndugu zake.
Akawakimbia. Akaona hawa wananizingua, akawakimbia. Kwa kuna watu wakimbie, kuna ndugu zako wakimbie, kuna baadhi ya watu kwenye maisha wakimbie. Sema amen.
Amen.
Usisubiri wakufukuze. Ukiona kuna viashiria tu hawa wananizuia mimi kuwa mkuu, kimbia.
Amina.
Kimbia.
Amen.
Kimbia.
Amina.
Kimbia.
Amen.
Kimbia.
Amina.
Na ngoja nikwambie, huko anapokimbia Yefta sio kwamba ni sehemu hai, ni wana pesa. Ndio maana wale ndugu zake wakamwambia hapa wewe hautarithi hapa, maana vipo vya kurithi. Ndio maana wakamwambia kwamba hutaki kukaa hapa. Vingekuwa hamna vya kurithi wasingemwambia ondoka, sababu anajua hata hakiwepo hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamemfukuza kwa sababu anajua kuna mali. Kwa we don't want him. Ili akipungua yeye, sisi tunagawana mgao fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakuu wamepewa kuanzisha vitu na vikatokea. Namba 2, walichokibeba watu wakuu ndo sababu ya vita zao. Alichokibeba mtu mkuu ndio sababu ya vita yake. Alichokibeba mtu mkuu ndio sababu ya vita yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unaona Yefta anapitia manyanyaso ya familia yake, anapitia manyanyaso ya ndugu zake, anapitia shida. Ni kwa sababu ya kile alichokibeba. Kumbe amebeba uongozi ndani yake, amebeba ukamanda ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sio Mungu ambaye aliweka kitu kikubwa ndani yake, Mungu asingeruhusu. Angalia hata mwanzo wa maisha yake, amezaliwa na kahaba. Unafikiri Mungu anaruhusu tu kahaba azae kienyeji yenyeji tu, wakati kuna watu ambao wametulia na bado hawana watoto? Yuko Sarai mke wa Ibrahimu hana mtoto, yuko Rebeka mke wa Isaka hana mtoto, alafu kahaba tu apewe mtoto hana hata ndoa. Unafikiri Mungu mtoto anamleta kwa bahati mbaya? Hakuna mtoto ambaye amekuja hapa duniani kwa bahati mbaya.
Amen.
Hata kama wewe uko hapa ulizalia nyumbani, sikize mimi baba yako sasa. Shida kweli ulikosea, lakini huyo mtoto sio makosa.
Amina.
Huyo mtoto amebeba kitu kubwa ya Mungu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo walichokibeba watu wakuu ndio sababu ya vita zao. Musa alikuja duniani kuwakomboa, alizaliwa ili awakomboe nani? Wana Israeli. Angalia, anazaliwa tu, mfalme anaagiza watoto wote wachinjwe, wafe. Kwa nini? Shida ya mfalme sio mtoto, shida alichokibeba mtoto. Mtoto amekuja na ukombozi, mtoto amekuja kuwakomboa watu, mtoto amekuja na majibu ya watu. Na mfalme yeye alitaka watu wasipate majibu, watu waendelee kuwa watumwa. Lakini mtoto aliyezaliwa, nimesikia ya kwamba amekuja ili awaokoe watu. Sema nini katika jina la Yesu?
Amen.
Yesu alikadhalika amezaliwa ili aweje, aje kuokoa watu. Anazaliwa tunaye. Herode anaagiza watoto wauliwe. Ishu sio watoto, ishu alichokibeba huyu mtoto ndio kitu kikubwa. Huyu mtoto amebeba mafanikio ya watu, huyu mtoto amebeba nyumba za watu, huyu mtoto amebeba baraka za watu, huyu mtoto amebeba ufungulifu wa watu, huyu mtoto amebeba funguo na mamlaka, huyu mtoto amebeba maendeleo ya watu, huyu mtoto amebeba huduma za watu. Huyu mtoto sio mtoto wa kawaida. Alichokibeba huyu mtoto sio kawaida.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe vita yako ni kwa sababu ya vile ulivyovibeba. Ungejua ulichokibeba, unatakiwa uanze kuona muuliza Mungu, mwanangu, Baba, umenibebesha nini? Kwa sababu mimi ninajua kila mtu kuna kitu amebebeshwa, ila shida yako moja tu, wewe ukienda kwenye maombi unalambalamba, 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 dakika 5 mwenzangu ushamaliza maombi. Mfungo wako eti ni wa siku moja, siku mbili, ushamaliza mfungo. Sikia, hautakaa ujue wewe ni nani, hautakaa ujue ulichokibeba. Sikia, watu waliojua wamebeba nini, wakianza kufunga hawajui watafungulia lini. Yaani wanafunga leo, lakini kufungulia Ikitokea siku hawajafunga ni ishara, lakini nataka nikwambie hivi, wakiingia kwenye maombi, hata ile wameingia tu rekepadia kia kupapayadadada shiketeketekia kikakakakukaka rabadadididikitapayadada shatatatatatatata rakabia rakapapa riadadoshaparia rekepakapaka rikapadada shakata msara kwanza rikotakata shiamanamana yakadabada shakatadada rebebebe shadabada rakapa shekeke rabadabada ya misala pili, misala tatu na kunguruma tu. Akitoka hapo anapumzika, anasoma zake neno, anasoma neno, na akisoma neno asome mstari mmoja, anachukua sura nzima, anachukua kitabu cha Ruthi chote anakisoma, anachukua kitabu cha Mwanzo chote anakisoma. Hapo akimaliza kusoma, kuna vitu vinakuwa vimeamshwa ndani, anainuka tena, akianza kuinuka tena hapo anaanza kuomba maombi ya kutoa sauti, maana kauli na kila kitu vinakata, unamkuta tola. Hao ndio watu wenye possibility ya kujua vitu walivyovibeba. Mwanangu, ukitaka kujua kitu ulichokibeba, anza safari, anza safari ya kutari in order to carry. Tari, kutari maana yake ni kukawia. Unakawia in the presence of the Lord. You stay long, you stay longer in the presence of the living God. Unakaa kwa muda mrefu katika uwepo wa Bwana, kwa sababu kuna kitu unataka Mungu aseme. Unachomoa, unachomoa, unamwambia Baba, shakadaba, rabadaba, shiririria.
Amen.
Uko hivyo ni kwa sababu hujajijua wewe nani na hujajua mzigo uliobeba.
Amina.
Umebeba kitu kubwa ti, umebeba kitu kubwa ti, umebeba kitu kubwa ti.
Amen.
Wachawi halali, wachawi halali, wachawi halali. Wakikiona hicho kitu hawalali wenzio, shetani halali, anakutafuta wewe kila itwapo leo, anataka ang'oe iko ambacho Bwana ameweka ndani yako. Na Biblia inasema shika sana ulicho nacho, mwovu asije akakiiba, mtu asije akakiiba. Kuna watu wamekaa wanatafuta kuiba ulichobeba.
Amen.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu, kaota ukuu. Sasa safari yake ya kuelekea kwenye ukuu, mateso. Picha linaanza, ndugu anamchukia. Mimi ukija hapa kuniambia ndugu ananichukia, silii mimi. Eti kama mchungaji yako, yani wewe mchungaji wako unasali labda huko ama popote umeenda, kuna mchungaji unaenda unamuelezea, eti mimi ndugu zangu wananichukia. Mchungaji naye anaanza hata na mimi nimewahi kupitia hivyo. Huyo mchungaji mkimbie, anakuharibu, anakuharibu. Mimi najua watu wengi mnapenda kubembelezwa. Kubembelezwa ndo kumekufanya uwe hivi, kuonewa huruma ndo kumekufanya uwe maskini. Unajua shida yetu sisi maskini, sisi wa Afrika, umaskini umetuganda kiasi kwamba vitu vizuri tunavyo, lakini kuvitumia hatuwezi. Kila siku tu tunaenda kwa wazungu, nipe mimi nile, nipe mimi nile, mtusaidie. Yaani hapa akija mzungu sasa hivi hapa, mchungaji nikamwacha, yani nikamwacha rafiki yangu mzungu mmoja aje hapa, nikamwacha tu dakika 5 na mtu kashaeleza shida za nyumbani kwake. Na Kiingereza hujui na utajua siku hiyo. Utapiga hata blocking, you know what? No food. Home, home, no food. Home, I'm hungry. No money, no food. I'm hungry. Mzungu anakwambia, okay. Wazungu sio achora choyo, anakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Amina.
Anza kujifunza kukaa uweponi mwa Mungu kwa muda mrefu. Mekadabadagadia. Yesu mwenyewe akimaliza zake huduma, anatoka zake, anaenda zake mlimani, anaomba, anaomba. Kuna siku akaomba mpaka mavazi yake yakabadilika, uso wake ukabadilika. Mara ghafla wazee wa zamani Musa na Elia wakaja pale, ule mlima wote ukabadilika, ukawa mlima wenye uwepo usio kwa kawaida. Mpaka Petro anasema, Baba, tutengeneze vibanda tukae hapa. Petro mwenyewe anajua kukaa uweponi mwa Bwana muda mrefu kuna faida, kuna raha sana kukaa katika uwepo wa Bwana. Natamani mtu mmoja aanze kuwa na shauku mahali hapo. Ninainua hiyo kiu yako, ninainua hiyo kiu yako ya kukaa muda mrefu katika nyumba ya Bwana, kukaa muda mrefu katika maombi, kukaa muda mrefu katika kusoma neno. Sema
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pointi ya tatu, popote utakapomtuma, popote utakapomtupa mtu mkuu kuanzisha maisha, maisha yanaendelea popote utakapomtupa. So in any situation, in any circumstance, katika kila hali na katika kila eneo utakaloamua kumtupa, anaishi. Mateso anajua kuvumilia. Saini namba moja ya kwamba wewe ni mtu mkuu, unajua kuvumilia mateso. Unajua kuvumilia njaa. Na popote pale utakapomtupa, ukisema ngoja tukamwangalia atakuwa ameshakufa, unamkuta anaishi, afu kanenepa. Unajiuliza, jamani, mimi tumemnyima hata chakula na nini? Biblia inaniambia Danieli na wenzake walikataa kula chakula katika ufalme, wakaanza kula tu, wakaanza kula vyakula vya ajabu ajabu tu na maji. Alafu wale watoto wengine, wale watu wengine wakaanza kula makuku mapochopocho. Lakini Biblia inasema hivi, wale waliokuwa wanakula mtama na maji baadaye wakakutwa wamenenepa na wenye nguvu. Hao ndio watu wakuu. Sio chakula kinachowanenemesha, sio chakula kinachowanenepesha watu wakuu, bali ni ule ukuu wa Mungu ulio ndani yao ndio unaowanenepesha, ndio unaowafanya wawe wakuu. Sema amina.
Amen. Amen.
Sio chakula, sio chakula, sio chakula. Wakamtupa baada ya kuwa amekata mkono, mkono umeota. Baada ya kuwa amemchemsha hajaiva, wakasema tumtupe kwenye kisiwa cha Patmo. Kwenye hicho kisiwa cha Patmo ambako tutamtupa huko ataliwa na wanyama wakali, maana kile kisiwa kina sifa ya kuwa na majoka ya ajabu, wanyama wa ajabu. Wakamtupa kule, lakini walivyomtupa kule ndo kwanza wakawa wamemsogeza katika uwepo wa Bwana, wamemsogeza katika uwepo wa Bwana, ndo kwanza akafunuliwa. Kitabu cha Ufunuo kimepatikana katika kisiwa cha Patmo kule, akamsogeza kwenye uwepo wa Bwana, akaanza kufunuliwa mambo yatakayokuja, mambo yaliyopita, mambo yaliyopo. Anaongea tena Bwana Yesu, anaona tu malaika, anamuona tu Mungu, anaona siku za mwisho, anaona shetani anavyokamatwa, anavyotupa katika ziwa liwakalo moto, anaona tu. Lakini wale walivyomtupa waliamini ya kwamba tutakavyomtupa atakufia huko, maana kila tulilolifanya limeshindikana, tumtupe kule. Walivyoenda baadaye kuangalia, wakakuta bado anaishi, wakakuta bado anaishi. Mtu mkuu popote pale utakapomtupa utamkuta anaishi.
Amen.
Kuna watu waliwahi kukutupa zamani, lakini bado wanaishi.
Amina.
They thought that you will be dead, lakini bado unaishi. Walifikiri kwamba utakufa, lakini bado unaishi. Ninamwona Bwana aliye ndani yako amekupa neema ya kuishi. Wewe unaishi sio kwa sababu ya chakula, maana Yesu alisema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Neema ya Bwana iliyo juu yako ndio inayokufanya uishi mwanangu. Usiache hiyo neema, usimwache Bwana katika kila shida, usimwache Bwana katika kila mateso, usimwache Bwana katika kila jambo, usimwache Bwana. Sema amina katika jina la Yesu. Rakapayadai.
Amen.
Hai!
Amina.
Hai!
Amen.
Hawafi hawa, hawafi hawa, hawafi hawa, hawafi hawa. Mwache bila chochote, mwache bila chochote. Nasemaje? Nasemaje? Mwache bila chochote, mwache bila pesa, mwache bila kazi, mwache bila friji, mwache bila ndoa, mwache bila chochote. Yaani wewe mwache tu, yaani wewe mtupe tu, yaani wewe mtupe, mtupe, mwache kabisa, mwache kabisa. Nasemaje? Nimesemaje jamani hapo? Mwache, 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 mwache. Ukimtupa kule ambapo kwenye ukame kabisa, kwenye ukame kabisa, Anabadilika, anakuwa kama Daudi, anaanza kuisema Zaburi ya 23, anasema pale, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Hapo umemtupa, umemwacha, ana kitu. Popote utakapomtupa utamkuta anaishi.
Amen.
Huyo ndiye mtu mkuu, na ndio wewe hapa, ndio wewe hapa, ndio wewe hapa.
Amen. Amen.
Kwa jinsi mlivyokaa, mnahuzunika, mnafurahia, au imewaingia au imekwaje kwaje? Mbona kama sasa mashangilio yamepungua? Nimejua kuna maeneo watu wameanza kufikiria vitu, kuna namna Bwana ameshaanza kukusogeza, kuna vitu tayari vimeanza kutengenezwa huko ndani yako, na ndio maana mashangilio yale yamepungua. Kuna namna umeanza kufikiria, mbona hata baba leo kuna namna ninamuona tofauti na siku zote. Listen to me, huu ndio wakati wa kuelekea kwenye ukuu. Sema amina, sema amina.
Amen.
Na nitakwambia Bwana akishaanza kukuinua, Bwana akishaanza kukufanya kuwa mkuu, kaa mbali na watu waliokuzoea. Kaa mbali na watu waliokuzoea.
Amen.
Watu waliokuzoea ni rahisi sana kukushusha chini. Kimbia watu wenye mazoea. Yaani mtu anayekuzoea kimwegemwege tu, mpunguze mapema kabisa. Yaani mtu ambaye yeye akija kwako analopoka chochote, umekaa na wakuu hata kufuata. Ukicheka na mbwa, Waislamu wanasema utaenda naye mpaka msikitini. Umekaa na watu wako wakuu, watu wa madili, watu wa mipango mikubwa, yeye anakuja anakuletea mazoea, anakutania huyo. Wale wakuu wanaona kumbe huyu naye rofa tu, kumbe mna utani. Ndio Biblia inasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akuketi barazani pa wenye mizaha. Wenye mizaha ni watu wenye mazoea, wakikakaa utani utani mwingi. Kuna mtu wewe mwenyewe unamjua, ukikutana naye ni utani utani mwingi, anakutania tania, anapunguza upako. Mazoea yanapunguza upako, mzaha unapunguza upako, na usikubali mtu akupunguzie upako. Unanielewa mtoto wa baba?
Amina.
Unanielewa mtoto wa Mungu?
Amen.
Mtu yoyote asikuzoezoee. Hata biashara yako usiruhusu mtu aizoezoee. Kitu chako cha maana usiruhusu mtu akizoee. Kisima ambacho wewe unakunywa maji usioneshe mtu, sababu utakayemuonesha baada ya kunywa maji akishakata kiu, baadaye ataanza kupanga mpango wa kukuua ili kisima kiwe cha kwake.
Amina.
Haya maneno nimekuambia leo, iko siku utanikumbuka. Ninaenda namba ngapi? Namba 4. Walichokibeba watu wakuu kinavuta watu na kuwapa umaarufu. Walichokibeba watu wakuu kinavuta watu na kuwapa umaarufu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Biblia inasema paliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika, without a mic, without speaker. Ana hajaweka hata mabango, hajaenda redioni kutangaza, hana chochote alichokifanya Yohana Mbatizaji, ila yuko zake maporini, wala havai suti. Hata mimi leo nilivyovaa, nimevaa vizuri, ye anavaa ngozi, anaweka na usinga hapo, yaani yuko kawaida na chakula chake ni nzige na asali, amekaa zake huko ndani. Lakini yeye ni mkuu. Ukimuuliza yeye naye anakwambia mimi sijijui, lakini mimi ni sauti ya mtu aliyeita, itengenezeni njia ya Bwana. Akiwa anaongea maneno hayo, Biblia inasema watu wa Galilaya ni mbali kabisa, wakawa wanateremka, watu wa Yerusalemu wakawa wanateremka, watu wa nchi jirani wakawa wanateremka, wanaenda kufuata. Wanafuata nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Hapana, kuna mtu mkuu wa Mungu yuko mabondeni, amejificha, hajali location, wala yuko mjini. Eti kanisa kaliweke katikati ya mji, utapata washirika wengi. Hauna upako, hauna upako, hauna wewe, hauna wewe, na ujikutae mbele za Bwana. Kuna watu Walikaa maporini wakina Yohana na watu mataifa wakawaendea, maaskari wakaenda, makuhani wakaenda, wasomi wakaenda, matajiri wakaenda, wafanyabiashara wakaenda. Wengine wakauliza, na sisi je, tufanye nini? Maaskari wakauliza, na sisi je, tufanye nini? Toshekeni na mishahara yetu, na nyinyi pia fanyeni hivi. Kuna watu wanaeleza, wanaenda kujua wafanye nini. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako waulize, tufanye nini ili tutoboe, tufanye nini ili ndoa zetu ziwe salama, tufanye nini ili biashara zetu ziinuke, tufanye nini ili huduma watu. Kuna watu wanakufuata, kini naona watu wanakufuata, kini nakwambia wewe, kini nakwambia kuna watu wanakuja, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi, Bwana wa majeshi, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi. Yes.
Amen.
Rika mashakata, rika mana mana. Kuna ukuu ambao Mungu akiweka ndani yako, kuna watu watakufuata. Hautapigia simu, hautaweka matangazo.
Amen.
Listen to me. Kuna watu na huduma hizo wanahangaika. Kuna watu wanaweka matangazo, kuna watu wana matangazo, lakini ukienda kanisani watu wa Pastor King ni wengi. Watu wana mbwembwe kwenye huduma hizi. Wenzenu tumeona mbwembwe. Kuna watu wana mbwembwe. Kuna watu wana mbwembwe. Sasa hivi wachungaji wameanza, manabii hao waongo wameanza hadi kupiga nyimbo za kina Diamond. Juzi kati hapa nikaona clip eti mchungaji ameweka niko salama, sijui wewe uko, niko salama kanisa zima anaimba hiyo nyimbo, ameimba Diamond na Barnaba ameweka kanisani. Mambo magumu, upako hamna, hawawezi tena kutali mbele za Bwana, hawawezi tena kuishi maisha kumpendeza Bwana. Wanaamua ngoja tu tubadilike tuwe mabongo flava. Na Biblia ishasema mtawatambua kwa matunda yao, hicho wanachokionyesha ndio wao. Lakini watu wa kwa Mungu tunakwenda kuinuka kuanzia sasa. Alabada, hatutapiga bongo flava kanisani, hatutaweka Diamond kanisani, hatutaita motivation speaker kanisani. Kuna wengine wanaita hadi comedy kanisani ili wachekeshe chekeshe chekeshe chekeshe, kanisa lijae. Kanisa letu lina upako kwa sababu umeleta watu wa vichekesho, umeleta watu wa vichekesho. Mchungaji, umechanganyikiwa. Bwana alikupanda kuwa mzabibu mwema, umekuwaje mzabibu mwitu? Umekuwaje mwenda azimu? Umekuwaje choka mbaya? Umekuwaje hivyo? Umaarufu huo unakudanganya na Bwana anakupiga muda sio mrefu, muda sio mrefu Bwana anakupiga.
Amen.
Watu wakuu walichokibeba kinavuta watu, kinampa maarufu, utajulikana tu. Yohana alijulikana hata baada ya kufa kwake, jina lake liliendelea, anazungumziwa tu. Mbele kule unamsikia wanamuuliza mamlaka ya Yohana Mbatizaji alitoka wapi? Jina lake linaendelea kutajwa. Na Yesu akasemaje? Yesu anasemaje? Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, mtu ana enzi zake. Wewe enzi zako zipi? Au mwenzetu ukija kufa ndo watu wanasema afadhali. Wenye enzi zao ni watu wakuu. Wakina Magufuli wanaongelewa mpaka leo. Wakina Nyerere wanaongelewa mpaka leo. Wakina Mkapa wanaongelewa mpaka leo. Yaani ukifa mkuu ukuu haufi. Ukuu wako utabaki. Watu wataendelea kukuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na nani? Maneno anasema Yesu. Na Yesu pia huyo huyo Yesu akasema hivi. Yesu ni Mungu ati. Yesu ni nani jamani? Mungu. Anasemaje? Yesu anasema hivi, anasema hivi. Katika wanadamu waliozaliwa na mwanamke hakuna mkubwa kama Yohana. Yohana ni mtu mkuu wa Mungu. Yohana ni mtu mkuu wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Namba 5. Watu wakuu wameumbwa kuleta utatuzi na majibu ya maswali. Wameumbwa kuleta utatuzi na majibu ya maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama nilivyokuambia, watu watakufuata wakuulize, na sisi je, tufanye nini?
Sina haja ya kuielezea sana kwa sababu nimeongelea hapo kwa habari sana ya watu. Wataamini kwamba tukienda kwa huyu mtu tutapata majibu ya maswali yetu. Kinachotuchanganya tutapata kwa huyu mtu. Au ngoja zote hizo nilizokupa hizo ni prayer point. Una sababu ya kusema nitafute prayer point. Hizo zote nilizokupa ni vitu vya kuombea kwenye maisha yako. Yaani ni vitu vya kuombea wiki nzima. Taajabu ukitoka hapa ukienda nyumbani unaanza kuomba tena, Mungu naomba unga robo. Watu wakuu hawaombi unga robo. Unga robo unajileta tu. Wewe mbiashara ukishaiva mbiashara umetanuka namna hii. Ni faida kama yote. Uache kula kuku, uache kula biriani, uache kula vizuri, uache kufanya mambo mazuri, uache kupiga misuti, uache kufanya, haiwezekani. Namba 6, wameletwa kuwa waokozi, ni wanaokoa, ni waokoaji, ni waokoaji. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim, mtu mkuu wa Mungu. Ibrahim, sema Ibrahim, mtu mkuu wa Mungu.
Ibrahim.
Siku moja Mungu kapita kwake nyumbani kwake, akamhudumia pale nyumbani kwake. Lakini baadaye Mungu anaondoka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Lakini Mungu mwenyewe akajiuliza, hivi kweli nimfiche mtumishi wangu? Ukiwa mtu mkuu, Mungu hakufichi kitu. Mungu hakufichi kitu. Mungu hakufichi kitu. Kitabu cha Amosi sura 3 mstari wa 7. Hakika mimi Mungu sitafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wangu manabii siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Zaburi sura 25 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu afichi mtumishi wake. Ibrahimu ni mtu mkuu wa Mungu. Anataka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Bwana anasema siwezi kumficha. Ngoja nimwambie Bwana, mimi naenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Unaenda kuangamiza? Jamaa akakumbuka kuna ndugu yake kule Lutu. Sasa Mungu, kama kule kuna wenye haki utawaangamiza wenye haki pamoja na waovu. Mwambia sitaangamiza. Wakiwepo 50 siangamizi. Unaona kwenye 50 ndugu yangu anaweza asiwepo. Wakiwepo 40, 30, 20, 10. Mwisho wa siku akamwokoa ndugu yake. Mtu mkuu ni mwokozi, ni mtu wa kuleta utatuzi. Yaani itafika mahali sema akiwepo hapa Celestine, akiwepo Mary Celestine hapa, mambo yangenyoka. Yaani hapa akiwepo Mama Jackie, yaani hapa akiwepo tumsubirie. Yaani hujai kusikia hiyo kauli? Angekuwepo hapa Lameki hapa mambo yote angekuwa pashaisha. Hujai kusikia hiyo kauli? Watu wakuu ndio watu wanazungumziwa hata wakiwa hawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema mimi hapa nimeletwa kuwa mwokozi.
Mimi hapa nimeletwa kuwa mwokozi.
Sema kuwa mwokozi.
Kuwa mwokozi.
Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa mwisho inasemaje? Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa mwisho.
Tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni
Tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana.
ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Ni ukiwa mtu mkuu wa Mungu lazima uokoe. Watu wakuu wa Mungu, Mungu kawaleta ili waokoe. Mungu kawaleta ili wafanyeje? Waokoe. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Utaokoa ukiwa mtu wa Mungu, utaokoa hata familia yako.
Amina.
Utaokoa wazazi wako.
Amen.
Utaokoa ndugu zako.
Amina.
Katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini mwisho kabisa, ushindi wao upo kwenye madhabahu. Ushindi wao upo kwenye madhabahu. Ushindi wao upo kwenye madhabahu. Sasa tunataka turudi kwa Yefta. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa Yefta, naomba usome ile sura 11 mstari wa 29. Ushindi wao upo kwenye madhabahu. Haleluya. Baada ya wale wazee wamemfuata Yefta, wakakubaliana naye. Yefta naye akawaambia anachokitaka. Akawaambia, sikilizeni, kama nikiwasaidia kuwapiga wao au Waamoni, mtanifanya kuwa kamanda wenu? Wakasema tunakuapia kwa Mungu wetu. Haya, sasa tumekubaliana, basi mkataba umeandikwa hapo. Wakatoka zao. Walipoondoka, kabla hajaenda vitani, akasema ngoja nielekee kwenye madhabahu ya Mungu. Soma hapo mstari wa 29. Baba unachelewa kweli.
19.
29.
Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta,
Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta.
naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa Gileadi, na kutoka hapo Mispa Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni.
Ndio.
Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri.
Akamwekea Bwana nadhiri.
Akasema kwamba
Akasema maanake akahusisha sadaka. Sema akahusisha sadaka. Nadhiri ni kile kitu ambacho unamwambia Bwana, mimi nitakutolea ukinipa ushindi. Sema amina.
Amen.
Akahusisha sadaka. Hakuna ushindi ambao unatokea bila mtu kuhusisha sadaka.
Amina.
Sadaka lazima ihusike. Hakuna ukuu ambao unatokea bila kuhusisha sadaka. Huyo Ibrahimu ambaye tunasema ya kwamba yeye ni mtu mkuu, sadaka ilihusika. Kuna mtu hajanielewa mahali hapo?
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Alipotaka kumtoa Isaka, Mungu akamwambia usimtoe, kuna mwana kondoo yule pale, mtoe. Kwa sasa nimejua ya kwamba unanipenda, kwa maana haukunizuilia mtoto wako wa pekee. Sasa kama kukubariki nitakubariki, na kama kukuinua nitakuinua, na katika wewe jamaa zote za dunia wataitwa, utakuwa mtu mkuu, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Jamaa hajaenda vitani, akahusisha sadaka. Akahusisha sadaka.
Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri.
Akamwekea Bwana nadhiri.
Akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Akasema kwamba wewe ndio, ndio, ndio. Amen.
Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake.
Bwana akawaua mikononi mwake. Kwa sababu gani? Mungu akaangalia moyo wake kwanza, unyenyekevu kuiendea madhabahu. Sema amina. Lakini pia Mungu akaiangalia ile sadaka, akasema hii sadaka ninaitaka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watoto wa baba mnanielewa? Watoto wa baba mnanielewa? Hakuna ukuu usiohusisha sadaka. Abili Bwana alimtakabali kwa sababu ya sadaka. Haleluya.
Amen.
Gideon maleke paragadia shemandara basaga. Gideon akamtolea Mungu sadaka. Alipokuwa anataka kwenda kuzivunja madhabahu za nyumbani kwao, madhabahu za Baali ambazo baba yake alizijenga. Kwanza akajenga madhabahu ya Mungu, alafu akatoa mahali hapo sadaka. Sadaka ni ulinzi kwenye maisha yako, sadaka ni amani kwenye maisha yako, sadaka ni silaha kwenye maisha yako. Sadaka yako inakuvusha katika maeneo ambayo wanadamu hawezi kukuvusha. Sadaka yako inaweza ikakuvusha. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Lakini sadaka, mtumishi wa Mungu aliwahi kuhubiri hapa akasema, sadaka yako inanunua viumbe vya kiroho ambavyo vinatumwa na Mungu kuja kukusaidia. Kila unapotoa sadaka, manake unavuta malaika, unawaleta mahali hapa, unatembea pamoja nao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo kwanza uko pale dukani pako, chuma ulete anataka apenyeze mkono wake, anakutana na panga la malaika wa Bwana ashikaye panga, anapiga nyundo kwenye mkono kaa. Chuma ulete anarudi, anasema yule mfanyabiashara, yule mchawi, kumbe hujui ndumba, haujui ndele, haujui mganga, hujaenda Sumbawanga, haujaenda popote, ila mwana wa Mungu umekwenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ukamtolea hiyo sadaka yako, na baada ya kutoa hiyo sadaka yako, Bwana amekupa ulinzi wa biashara yako, amekupa ulinzi wa afya yako, amekupa ulinzi. Sema amina, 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 amina. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie the reason why kuna watu duniani hapa huwezi kuwapiga na wala huwezi kuwaloga ni sadaka zao zinaongea sana.
Amina.
Yaani sadaka inaongea kuliko mineno yako. Kuna mtu ni bingwa tu rikiti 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 la baba tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka, na simu inaita Baba tunaomba sadaka zetu tunazibariki kwa jina la Yesu. Amina, mbariki wote mliotoa. Haya, toa hayo makapu hapo, weka huko pembeni. Ndio anarudi kwenye kiti. Akitoka hapa anasema yaani kwa ibada ya leo, kale mahubiri ya Pastor King, lazima tuinuke. Lazima tuinuke. Lazima tuinuke. Lazima tuinuke. Au inuki. Au inuki. Au inuki. Au inuki. Au inuki. Au inuki. Kwa sababu kuinuka lazima kuwe kuna kanuni umezizingatia na umezifuata, umezifuata, na ukizifuata hizo kanuni ndipo utainuka. Sema amina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza kabisa. Changamka.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndiko Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Atakapokutukuza atakupa ukuu. Kutukuzwa maana yake kupewa ukuu, kupewa umaarufu. Sikia, huo umaarufu wako huo upo kwenye maagizo ya Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upo kwenye maagizo ya Bwana. Soma mstari unaofuata hapo tukandamizie kidogo.
Na baraka hizi zote zitakujilia kujilia na kukupata.
Na zitakufanyeje? Zitakujilia, na kumbe baraka zinakupata. Unaelewa? Yaani sasa Mungu amekulenga. Nikikupiga na hela yangu unanirudishia. Bwana Yesu asifiwe. Zitakujilia na kukupata. Kukupata maana yake kuna mtu yuko na mshale amekulenga. Wewe unatenda mambo mema, yaani umekaa kwenye target. Si kuna mtu ananielewa mali hapa?
Amina.
Yaani maana unavotoa, unavoishi maisha matakatifu, maana unajiweka kwenye target. Alafu Mungu ambaye yeye ndo mwenye mshale alafu ndo baraka anavuta. Ndo anaposema baraka zitakujilia na kukupata, maana yake anakulenga, anakulenga. Sio cha wewe kuhangaika kwanza na kubariki. Wewe unafanya vile ambavyo yeye anataka, alafu yeye ndo anakulenga, anakulenga. Unaona, pa ndoa imeinuliwa. Pa biashara imeinuka. Pa watoto wamefaulu masomo. Pa wameenda chuo. Pa umeolewa. Pa umekwenda mbali. Pa umeinuka. Pa yaani utapigwa mkono, mikono mvururu. Sema mikono mvururu.
Mkono mkululu.
Na katika maeneo, listen to me, katika maeneo ambayo Mungu ameruhusu kumjaribu. Maeneo mengine yote. Shetani akamwambia Yesu, jitupe, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika, usijikwae mguu wako hata kidogo. Yesu akaniambia usinichuze, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini kija kusoma kwenye kitabu cha Malaki, Mungu anasemaje? Nijaribuni kwa njia hii. Sadaka tu ndio unaweza ukamjaribu Bwana. Sasa mjaribu Bwana makavu makavu, unakula kofi, unatokea Mbinga au Peramiho. Unajiuliza nimefikaje fikaje Peramiho? Watu wanakwambia upo Peramiho wewe, tulia da hapa kwa Lulende. Ya okay. Da, nilikuwa sielewi. Kofi la Bwana hilo. Kuna watu hapo kanisani wamepigwa makofi na Bwana na bado wanaishi. Wamelaaniwa. Laana ni pale usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana. Soma mstari wa 15. Hiyo 28:15. Anasemaje?
Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana
Na lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
usiangalie kufanya maagizo yake na amri zake nikuagizazo hizi leo,
nikuagizazo hivi leo, ndipo atakapokujilia laana hizo zote
ndipo zitakapokujilia laana na kukupata.
na kukupata.
Vile vile ufanye ya Mungu kama kawaida, kuna mshale wa laana. Fye fye kijipu uchungu.